Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Tunainama, tunainuka, twainua mikono kwa kwako. Tunainama, tunainuka, twainua mikono kwa kwako. Tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono. Tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono kwa tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono. Tunapiga magoti, tunapiga magoti, tunasujudu, tunapiga magoti, tunapiga magoti, tunasujudu, twainua mikono tunapiga magoti, tunapiga magoti, tunasujudu, twainua mikono. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Yesu astahili heshima. Wote namna hii, namna hii, tunamuinua Mungu wetu, tunamuinua Mungu wetu, tunasema anastahili. Wote twende, 1 2. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Basi wakati huu ni wakati wa kusikia mahubiri kwa njia ya uimbaji. Amen. Niwalete Upendo Mwaninga watuletee wimbo mmoja. Upendo Mwaninga, pale ulipo, naomba uje utuletee wimbo mmoja.
Unaweza kumshangilia Yesu.
Majini. Haleluya, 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 haleluya.
Neno lako ni nyundo, bonda. Neno lako ni nyundo, bonda.
Ponda ponda.
Neno lako ni upanga, kata.
Kata kata.
Minyororo ya shetani.
ile
Neno lako ni nyundo, bonda.
Ponda.
Neno lako ni upanga, kata.
Kata.
Minyororo ya shetani.
ile ile
Waponde ponde, Baba waponde, kwa nyundo yako Baba waponde, neno lako Bwana ni nyundo. Waponde ponde, wenye mioyo migumu, uwe moyo wa nyama, wakujue wewe. Neno lako Bwana ni upanga, wakate kate, Baba wakate, wasiotahiriwa mioyo, wakujue wewe.
Teketeza Baba, nguvu za giza bado zimefunga watu wasikuone Bwana. Wengine Baba ni wachawi, usafiri wao ni fisi Baba. Wengine Baba waganga wa kienyeji, usafiri wao ni ungo Bwana. Vunja vunja Baba ngome za shetani bado zimefunga watu wasikuone Bwana. Wengine Baba madawa ya kulevya, wengine Baba ukahaba, wengine Baba ujambazi na ulevi bado yamefunga watu wasikuone Yawe. Teketeza Baba, nguvu za giza bado zimefunga watu wasikuone Bwana. Wengine Baba ni wachawi, usafiri wao ni fisi Baba. Wengine Baba waganga wa kienyeji, usafiri
Yesu, haleluya.
Neno lako ni nyundo, bonda.
Ponda, ponda.
Neno lako ni upanga, kata.
Kata, kata.
Minyororo ya shetani.
ile
Neno lako ni nyundo, bonda.
Ponda.
Neno lako ni upanga, kata.
Kata.
Minyororo ya shetani.
ile Minyororo ile ya shetani Bwana kata.
Makofi kwao, makofi kwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi niwalete watumishi wa Mungu, Elion Kwaya watuletee wimbo mmoja, karibuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende haraka haraka, tukomboe muda.
Piga makofi wakati wanakuja. Wakati wanakuja watumishi wa Mungu, ruka juu, ruka juu namna hii, ruka juu namna hii, washangilie watumishi wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Studio, studio. Yesu ni Mungu,
Hana mpinzani.
Yesu ni Mungu,
Hana mpinzani.
Yesu ni Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Nyanyua mikono yako juu namna hii, alafu unapiga makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Haleluya.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ni wangu
Wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima. Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima.
Simama pale ulipo. Pale ulipo.
Kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hey! Kwa Yesu kuna raha na chenchi inabaki. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Najua baada ya dakika chache mtarudi kuimba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya dakika chache watarudi kuimba. Tunamshukuru sana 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 Mungu kwa mkutano huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nimuombe, kuna kijana ni mwinjilisti mzuri sana. Unajua wakisimama wanaimba unaona ni wa kawaida, lakini mzuri. Kuna wimbo mmoja nimemwambia ni vizuri aimbe. Hebu njoo, njoo ndugu yangu, njoo. Haleluya. Anaweza kuimba katika kwaya, anaweza kuimba yeye mwenyewe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wakati huu anaimba mchungaji mmoja. Leo na sisi wachungaji tuwakilishwe na mmoja.
Amen.
Haleluya.
Kabisa.
Ikiwezekana kesho mama mchungaji mmoja ataimba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya.
Oh, siku moja tutasimama mbele ya kiti chake Mungu na kazi zetu mikononi mwetu. Kazi ya kila mmoja itapimwa na Yesu. Oh, siku moja tutasimama mbele ya kiti chake Mungu na kazi zetu mikononi mwetu. Kazi ya kila mmoja itapimwa na Yesu. Najiuliza moyoni mwangu, kazi yangu itakuwaje? Ndo maana najitahidi kuyalinda matendo yangu, kazi yangu iwe salama, kazi yangu isiteketee. Kazi yangu
Itapimwa na Baba
na majibu,
na majibu nitapewa pale pale.
Bwana Yesu mimi,
Kazi yangu itapimwa na Baba
na majibu,
na majibu nitapewa pale pale. Kazi yangu ikiteketea, machozi yatanitiririka, ndipo nitakuwa nimepoteza thawabu yangu. Kazi yangu iking'ara, nitafurahi na Baba milele yote. Kazi yangu ikiteketea, machozi yatanitiririka, ndipo nitakuwa nimepoteza thawabu yangu. Kazi yangu iking'ara, nitafurahi na Baba milele yote. Kazi yangu itapimwa na Baba, na majibu nitapewa pale pale. Kazi yangu itapimwa na Baba, na majibu nitapewa pale pale. Ndipo watu watalia na kuomboleza, kazi zao zikiwa zimeteketea. Kila goti litapigwa mbele zake Mungu, na ulimi utakiri wewe ni Bwana. Swali kwako rafiki yangu, kwenye kazi yako, siku ya ajabu. Yeah. Swali kwako rafiki yangu, kwenye kazi yako, siku ya ajabu. Yeah.
Kazi
Yangu itapimwa na Baba,
Kazi yangu itapimwa na Baba, na majibu nitapewa pale pale. Japo napita kwenye wakati mgumu, japo watu wananisema vibaya, lengo lao kazi yangu iteketee. Yesu, nishike mkono. Ukweli kwenye utumishi changamoto ni nyingi Baba, lakini sichoki kuvumilia yote Baba. Kuna wakati moyo wangu unaingia simanzi Yehova, nahisi kuchoka, nahisi kukata tamaa, maana kila kona maneno yako kwa ajili yangu. Watu wanashindana na mimi Baba, ili nikose thawabu yangu. Na mimi tangu nipatane na Yehova, sitaki kupoteza thawabu yangu sababu ya maneno.
Kazi yangu itapimwa na Baba,
Na majibu
na majibu nitapewa pale pale.
ndo maana sishindani na mtu,
Kazi yangu itapimwa na Baba,
nisije nikapoteza thawabu yangu.
na majibu nitapewa pale pale.
Nanyenyekea kwako Yehova, ndo mimi mwanao, nisije nikapoteza thawabu yangu Yehova.
Kazi yangu itapimwa na Baba, na majibu nitapewa pale pale.
Mwanao niko chini yako Elishadai, niko chini ya mbawa zako Ebeneza, nisije nikapoteza thawabu yangu Yehova.
Kazi yangu itapimwa na Baba, na majibu nitapewa pale pale.
Mwanao Ebeneza, nishike mkono Elishadai, sitaki kupoteza thawabu yangu Mungu wangu Yehova.
Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Najua sasa jua limeondoka.
Ndio.
Hebu wote tuliopo pembeni tuje. Naomba mshike vyombo tuimbe wimbo huu kwanza, halafu anapojiandaa mchungaji.
Amen. Yes.
Haleluya. Hebu tusimame wote mkutano mzima. Simama kila mmoja, acha ule uchovu na hali nyingine.
Hallelujah.
Kila mtu kazi yake itapimwa. Na ipo siku Bwana atapima kazi ya kila mmoja. Naomba tukusanyike hapa tuimbe wimbo huu kwa pamoja. Haleluya.
Hilo najua, tena nimemwona, hakuna jambo Yesu usiloweza. Hilo najua, hilo najua,
Hilo najua, tena nimemwona, hakuna jambo Yesu
hilo najua, tena nimemwona, hakuna usiloweza.
hilo najua,
Hilo najua, hilo najua, hilo najua,
tena nimemwona, hakuna jambo Yesu usiloweza.
hakuna, hakuna
Hilo najua,
hilo najua, hilo
hilo najua,
najua,
tena nimemwona,
hakuna
hakuna jambo Yesu
usiloweza.
Yesu ni Mungu. Hata wachungaji wanaimba, hata wachungaji.
Wanaimba, wanaimba.
Hey, hata wachungaji. Hey. Ah. Hey. Simama juu pale ulipo. Acha wivu, simama juu, simama juu, simama juu. Wote twende. Ah. Amen. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey.
Akaishe kabisa.
Woo!
Amen.
Ongeza makofi kwake.
Amen.
Ongeza makofi kwa mchungaji.
Amen.
Basi nimlete mtumishi wa Mungu Jailosi, naye ataimba wimbo mmoja. Karibu.
Amen. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Makofi na vigelegele. Haleluya. Yesu anaweza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jailosi Musa. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, sio dhambi. Lakini pia kabla sijaimba, kwa wale ambao wanapenda huduma ya uimbaji ila kwa mmoja mmoja, kama una huduma hiyo ya uimbaji lakini huna namna ya kuanza, labda hauna mtu ambaye anaweza akakutungia nyimbo, lakini labda unahisi sauti yako haiko sawa sawa, basi unaweza ukaniona, ili kama una msukumo wa ndani, ili na wewe siku moja uwe mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji. Haleluya. Basi hebu mwambie jirani yako, ninaandika historia ya hayo unayopitia yote, unaandika historia yapo maisha Mungu ambayo amekukusudia. Haleluya. Studio. Kwa hiyo unaweza kumwambia jirani yako hapo ulipo kwamba ninaandika historia tu, kwamba maisha yangu sio haya, Mungu ananiwazia mema. Kwa hiyo yapo maisha ambayo Mungu amekukusudia ambayo sio hayo ambayo unayapitia sasa. Haleluya. Unaweza ukasimama kama kweli unaandika historia. Unacheza bila kutoa jasho.
Ninaandika historia ya maisha yangu mimi, ninaandika historia ya maisha yangu mimi. Haya ninayopitia hayataendelea, haya ninayopitia yana mwisho wake. Haya ninayopitia hayataendelea, haya ninayopitia yana mwisho wake. Ameniamini Yesu, ananipitisha hapa, ndio maana ananipitisha hapa, ananipitisha hapa. Ameniamini Yesu, ananipitisha hapa, ndio maana ananipitisha hapa, ananipitisha hapa. Alimuamini Ayubu, alimuamini Musa, na mimi ameniamini, na mimi ameniamini. Alimuamini Ayubu, alimuamini Musa, na mimi ameniamini, na mimi ameniamini. Hata kama napitia dhiki, ameniamini Yesu, amenikubali Yesu, ndio maana ananipitisha hapa. Napita kwenye changamoto ya uchumi mimi, ameniamini Yesu, amenikubali Yesu, ndio maana ananipitisha hapa. Nakula mdada kila siku mimi, ameniamini Wake. Yana mwisho, mwisho, mwisho. Haya yote yana mwisho. Yana mwisho, mwisho, mwisho. Haya yote yana mwisho. Haijalishi ninapitia magumu gani, haya yote yana mwisho. Haijalishi ninapitia changamoto gani, haya yote yana mwisho. Haijalishi wamenena maneno mangapi juu yangu, haya yote yana mwisho. Sikati tamaa, najua Mungu yupo upande wangu. Haya yote yana mwisho. Anaandaa ushuhuda ndani ya maisha yangu. Yesu, haya yote yana mwisho. Mimi sichoki kuomba, sichoki kusubiri. Haya yote yana mwisho.
Makofi kwake, makofi, makofi. Basi niwalete tena watumishi wa Mungu Elion Kwaya waje waimbe wimbo mmoja. Karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati wanakuja. Haleluya. Piga makofi na vigelegele mpaka kule mwisho, mpaka kule kwenye kona kabisa. Wakati watu wanaendelea kusogea kwenye mkutano, ndio kwanza tunaanza. Tuna siku kama 3-4 mbele. Huu ni mwanzo. Haleluya.
Amen.
Yes. Simama juu tuimbe pamoja na watumishi wa Mungu. Hey.
Ewe mtu mwana wake Mungu uliyeitwa kwa damu ya thamani, ninaona kwa sasa uko mbali, umefikia kiwango kisichopimika, umelemewa, umezimia, unaona Mungu wako kana kwamba hakujali, unaona Mungu wako kana kwamba yuko mbali. Usiogope baba, tuliza moyo, usiogope mama, songa mbele. Usiogope baba, tuliza moyo, usiogope mama, songa mbele.
Na vigelegele, haleluya.
Yeye Bwana tena, yeye Bwana, yeye tena letu.
Hapo sasa, hapo sasa.
Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Simama juu. Simama juu.
Katika malisho ya majani mabichi hutulaza. Haleluya! Hey!
Twende.
Wana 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 wake, wana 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 wake. Sisi tuliomwamini Yesu tujivike vazi la imani, hata kama tukipigwa vita sisi tung'ang'ane, hata tukipita kwenye shida nayo mateso makali, tukaneno maneno mabaya yanayoweza tuvunja moyo. Wana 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 wake, wana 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 wake Mungu we, tukifika kwake, tukifika kwake tutamwona na Elia, tutamwona na Elia, tukifika kwake,
Twende. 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 Vigelegele kwa Yesu, haleluya.
tukifika kwake, tukifika kwake tutamwona na Elia, tutamwona na Elia, tukifika kwake.
Cheza, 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 cheza. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya.
Amen.
Wangapi wanayo furaha? Nyosha mikono juu namna hii. Namna hii, haleluya.
Tunamshukuru Mungu, jua sasa limepungua. Tunaomba wote tuhamie upande huu. Tuhamie upande huu tunapokaribia sana sana kipindi kile kizuri zaidi. Hebu nimuombe ndugu yangu hapa Imani ataimba wimbo mmoja wakati ule kwaya kutoka Kisemvule wanajiandaa ili kusudi kumleta mhubiri. Karibu uimbe wimbo mmoja. Mungu awabariki sana. Hakikisha umekaa, hakuna jua tena. Tuko vizuri mno. Huku pembeni tuwaache wanaopiga vyombo peke yao. Haleluya.
Sasa kwani sauti imekaa vizuri eti? Haleluya. Jamani, haleluya. Asa mbona kama tupo kwenye semina? Hebu wanakwaya nyinyi, wanakwaya wenyeji wetu nyinyi. Sisi ndio tumewatembelea eti. Haya, simameni upande wako. Na nyinyi wanakwaya tumekuja kuwatia moyo, na ninyi simameni upande wako. Ah, simameni haraka, tunakomboa wakati katengwa hapa. Msije nikatengwa. Alafu tusimame makutano yote. Mbona kama tupo kwenye semina siwaelewi? Yaani leo siwaelewi. Hauko mlioa mvua eti. Ah, wanakwaya simama huku, ninyi wenyeji wetu simama huku. Ehe. Ah, brother nakunguta kiatu hajanielewa. Huko kwenye miogo huko utanipungia tu mkono juu namna hii. Haleluya. Ehe, sasa hapo sawa. Ah, weka kanyimbo hako, weka kanyimbo hako. Ako sijaona hako. Ehe, eh. Wewe haleluya. Twende tuimbe tena wote hapo. Haya, twende namna hiyo. Ehe. Haleluya.
Sijaona mbinguni, sijaona duniani Mungu kama wewe, sijaona wote, sijaona mimi, sijaona jamani, Mungu kama wewe, sijaona kweli, sijaona haleluya, sijaona Chochote haufananishwi na chochote. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, tena ni wa huruma. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, tena ni wa huruma.
Haleluya!
Moyo wako Jehova unatuwazia mema. Moyo wako Jehova unatuwazia mema. Hata kama tukipita kwenye mateso gani, ila bado wewe ni Mungu. Sijaona, sijaona duniani Mungu kama wewe, sijaona wote, sijaona mimi, sijaona jamani, Mungu kama wewe, sijaona kweli, sijaona, haleluya, sijaona Mungu kama wewe, sijaona.
Twende mikono juu namna hiyo. Makofi ya shangwe. Haleluya!
Hey, ni kweli nimesikia kuna miungu mingine, ila wewe ni Mungu wa kipekee. Na tena nimesikia kuna mababa wengine, ila wewe ni baba wa kipekee. Ndio maana naimba na kusema matendo yako Bwana, kibali na uzima. Wewe ni wa mwisho na wa kwanza, hakuna wa kupinga, uko juu sana. Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. Sijaona. Toka enzi za Musa, Eliya, Elisha, Ayubu, Enoko, Daudi, Danieli, Shadraka na Abednego. Wewe utabaki kuwa Mungu wewe. Wewe utabaki kuitwa Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Mimi sijaona, sijaona, sijaona
Sijaona, sijaona Mungu kama wewe, sijaona, sijaona, sijaona Mungu kama wewe, sijaona, sijaona, sijaona Mungu
Mungu wa msaada wako.
Makofi ya shangwe.
kama wewe, sijaona.
Kinachonishangaza Yesu, baraka zako zina majuto. Kinachonishangaza Yawe, wokovu wako haubagui. Unaokoa Wapimba, unaokoa Makonde, unaokoa Wachaga, unaokoa Sukuma, unaokoa Nyakyusa, unaokoa Nawaha, unaokoa Wapale. Ndio maana wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba yetu, kweli siyo bahili wewe, umwema wa baraka.
Haleluya. Naomba urudi tena. Hebu naomba mchukue vyombo vya sadaka, halafu anapoimba wimbo huo tutakuwa tunatolea Mungu matoleo yetu. Imba wimbo moja. Sijui utauimba yule kama zamani, sijui utauimba gani? Ndio, najua utauimba si kama zamani. Haleluya. Hebu funika macho nimshukuru Mungu. Ninaomba ibada uielewe imekamilika kwa mambo mengi. Kumtolea Mungu ni sehemu ya ibada, na ndiyo maana tunahitaji sadaka uitoe, nami niitoe sadaka kwa ajili ya upendo wa Mungu wetu. Funika macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante Bwana kwa wakati huu.
Kama makusanyiko haya tulivyokusanyika, tuna sadaka mkononi. Ninaomba pokea sadaka hii kwa utukufu wa jina lake. Amen.
Haleluya. Sio kama zamani. Amen. Yesu.
Sio kama zamani tena, sio kama zamani tena. Tunamshukuru Mungu hapa tulipofika, sio kama zamani tena. Hapa tulipo leo kwa neema ya Mungu, sio kama zamani tena. Hapa tulipo leo kwa neema ya Mungu, sio kama zamani tena. Ninakushukuru Mungu kwa kunifikisha leo. Ninakushukuru Bwana kwa kunifikisha leo. Hivi nilivyo mimi leo, sio kama zamani tena. Hivi nilivyo mimi leo, sio kama zamani tena. Maisha yangu mimi yamebadilika, uchumi wangu mimi umeongezeka, sio kama zamani tena. Huduma yangu mimi sasa imekuwa, ndoa yangu mimi sasa ina amani, sio kama zamani tena. Yesu amenitoa mbali mimi, Yesu amenitoa mbali mimi, amenitoa matopeni, ona sasa niko hapa, amenitoa mavumbini, ona leo niko hapa. Sio kama zamani tena, sio kama zamani tena. Tunamshukuru Mungu hapa tulipofika, sio kama zamani tena. Hapa tulipo leo kwa neema ya Mungu, sio kama zamani tena. Hapa tulipo leo kwa neema ya Mungu, sio kama zamani tena.
Makofi ya shangwe.
Maana nikikumbuka zamani nilikuwaga shimoni, shimoni. Hiyo zamani alinitoa mavumbini, mavumbini. Nilipokosa chakula sikuwaga na sehemu ya kulala, hata ndugu alinitenga. Zamani niliwahi tembea peku peku, sikuwa na viatu, kila mtu alinidharau. Zamani nilikosa kazi, nikaitwa tapeli, hali ngumu ikawa wimbo kwangu. Shetani alinitesa, nilidharaulika, kumbe sikujua nilikuwa ninapitishwa tu. Sasa muda umefika nami, ona sasa nakanyaga lami, Bwana Yesu amenipa na mimi. Hey. Wale waliozoea kuniona vile nilivyokuwa nasota, wanajiuliza mbona huyu sio yule wa zamani. Maana tulipo sasa
sio kama
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru mno Mungu, leo ni siku ya pili. Haleluya. Unajua siku ya kwanza na ya pili tuleta ni utangulizi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuna kwaya zaidi ya 15 zitakazohudumu katika mkutano. Haleluya. Mungu awabariki sana wanakwaya. Ujumbe wenu tumeupata kutoka kwa mchungaji wenu tangu jana. Mbarikiwe sana. Umetangulia ujumbe mzuri mzuri wa mchungaji wenu. Tunajua jana tulikuwa na vijana, lakini leo mpo. Mungu awabariki sana. Mwambie mchungaji tunahitajika kesho bila kukosa. Hili ni ombi la mchungaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii ndio kazi ya Injili. Haleluya. Na kesho kwaya mbili zingine ambazo hujawahi kuziona zitakuwepo.
Amen. Amen.
Haleluya. Pamoja na kundi lililokuwepo kesho, wale ndugu zetu wa Vikindu TAG wanaleta kikosi kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na halafu kesho tutakuwa na kwaya nyingine, naomba nisihitaje. Naomba Kisemvule mjiandae.
Amen.
Najua niwaambie kitu, hawa Kisemvule kwaya hii nimetokea kuipenda mno. Na leo wamefanya jambo la ajabu kidogo la kuonyesha wanampenda Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuonyesha wao wako tayari katika hali yoyote. Njoni muimbe wakati tunaandaa kumkaribisha mchungaji. Haleluya. Njoni muimbe wakati tunajiandaa kumkaribisha mchungaji, lakini kabla hawajaimba nisikilize kidogo. Nimetokea kuwapenda sana sana. Mimi nimefika kwao, nimeona na nimeona jinsi ambavyo wameifanya kazi moja kubwa kuliko kanisa la mchungaji huyu anayehubiri hapa. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa moyo wa kujitoa, na tunajua tutaendelea kumtumikia Mungu mpaka mwisho wa mkutano huu.
Amen.
Karibu muimbe wakati mchungaji anajiandaa kusema.
Unasimama kwa miguu yako. Simama juu pale ulipo. Twende.
Upendo wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu. Upendo wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu. Acheni niwaambieni habari zake Mungu, mwanzo wa huduma yangu shetani alisimama, misukosuko mizito Ni kweli Mungu wetu yupo na tena anatenda kazi.
Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya!
Kelele za shangwe tunapiga mbele zake kwa matendo yake aliyoyatenda Mungu kwetu. Kelele za shangwe tunapiga mbele zake kwa matendo yake aliyoyatenda Mungu kwetu. Njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu, njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu, njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu, njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu kwa matendo yake aliyoyatenda Mungu kwetu.
Wewe
Njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu, njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu, njoni tumsifu Mungu, njoni tumsifu Yesu.
vigelegele kwa Bwana Yesu mpaka kule mwisho kabisa. Ndio.
Nitaziinua sifa zake Bwana na kutafakari matendo yake. Watu wa Mungu, njoni tumsifu Bwana. Watu wa Mungu, tumsifu Bwana. Nitaziinua sifa zake Bwana na kutafakari matendo yake. Watu wa Mungu, njoni tumsifu Bwana. Watu wa Mungu, tumsifu Bwana. Sifa zake zivume mpaka mwisho wa nchi, matendo yake yavume milele na milele. Sifa zake zivume mpaka mwisho wa nchi, matendo yake yavume milele na milele. Alitukomboa Yesu, akatuweka huru. Alitukomboa Yesu, akatuweka huru. Sifa zake zivume mpaka mwisho wa nchi, matendo yake yavume milele na milele.
Haleluya!
Haleluya. Naomba msiondoke. Naomba msiondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sifa mlio nayo kwa wachungaji wengi kwaya ya Kisemvule ni hii: mnamshika mkono mchungaji kwenye huduma yake. Sifa ya pili mlio nayo, mnampenda sana baba yenu, na ninajua mnavyompenda, mnampenda Yesu zaidi. Haleluya. Wakati wamesimama, nikukumbushe nililolisema jana. Kwaya yoyote inayoimba vizuri ikifanya tendo hili huwa inachukiwa na hawa watumishi, ikiondoka mkutanoni kabla mkutano haujaisha, kwaya hiyo huwa haihitajiki tena. Kuna kwaya moja mchungaji waliwahi kuimba kanisani kwangu kabla sijaanza hapa, huko nilikokuwa. Walipoondoka hawakurudi tena. Walikuja siku ya pili tukaambia mtaimba siku nyingine. Kwa hiyo ni wakati mzuri, ukishamaliza kumhubiri mtu kwa kuimba, kaa usikilize neno. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekupenda sana ndugu yangu Jairos kwa huduma hiyo, na ya kwamba uko tayari kumsapoti mtu anayehitaji aimbe. Nimeipenda sana. Karibu sana mchungaji, mtumishi wa Mungu, karibu.
Amen.
Hapa katikati yetu, hapa katikati yetu kwenye mkutano huu kuna mtu muhimu leo nimefuatana naye, na kwa sababu hiyo kama mnanikubaliana na mimi nimefuatana na mtu muhimu, lazima aje hapa kabla sijaendelea. Kama mtakubaliana mimi, hamna kitakachoendelea hapa. Baba mchungaji, mtumishi wa Mungu, pastor na rafiki yangu Fijeru, huyu mtu lazima aje hapa, vinginevyo mambo hayaendi hapa.
Oh. Kweli. Mama, mama. Mama huyo.
Jamani, haleluya. Na msu atatamka kitu alafu mimi nitaendelea.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda wote.
Kabisa.
Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwenu mahali hapa.
Amen.
Tunamwamini Mungu yupo mahali hapa.
Ndio.
Utukufu wa Mungu uko mahali hapa.
Amen.
Miujiza iko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Ndio.
Uponyaji upo mahali hapa. Hebu tarajia kupokea katika jina la Yesu.
Amina.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukupa sifa na utukufu kwa sababu ya yote ambayo yametendeka mahali hapa. Tazama Bwana, ni wakati mwingine ambao Bwana tunaenda kula na kunywa mezani pako. Asante kwa sababu ya mtumwa na mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Baba, ninaachilia uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu ikatawale mahali hapa. Bwana, simama mwenyewe mahali hapa, mfalme wa amani. Baba, ponya, huisha watu wako, okoa mahali hapa, maana upo Mungu uokoaye, upo Mungu jidhihirishaye kwa watu wako. Baba, nami ninasogea mbele zako nikimwachilia sasa mtumishi wako, mtumie kama upendavyo, na mkutano wote ninaukabidhi mikononi mwako, atamia na kufunika mahali hapo. Wingu lako la Roho Mtakatifu likashuke likafunike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila mipango ya adui, kila vikao vya kishetani havina nafasi mahali hapa, bali Roho wako Mtakatifu akahudumie mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Asante kwa maombi mazuri. Naomba watumishi wa Mungu tuketi, alafu kwaya msiondoke, mtahudumu pamoja na mimi. Hivi mnavyoniona hapa ni matokeo ya Yesu Kristo, ni matokeo ya kazi kubwa aliyoifanya Yesu wa Nazareth aliye hai. Ndio maana mnaniona hapa. Vinginevyo nataka niwaambie, mimi sikutakiwa kabisa kuwa mbele yenu. Baada ya kumpokea Yesu na kukataa mazindiko na maagano ya kiukoo, nilifukuzwa nyumbani nikiwa darasa la pili shule ya msingi. Nilifukuzwa nyumbani, niliambiwa uchague moja, ama uendelee na Yesu uondoke hapa, au uachane na Yesu ubakie hapa. Nikachagua Yesu Kristo, nikaondolewa nyumbani.
Hey.
Na kutokea pale nimemwona Yesu anavotunza, Yesu analea, Yesu he cares a lot.
Amen. Yes.
Kwa sababu kutokea pale katika ukoo, sizungumzii kuhusu familia, kwenye ukoo wetu wote, pamoja na kwamba nilikuwa mtu wa kwanza kuokoka, lakini nikawa mtu wa kwanza kuitwa msomi, nikawa mtu wa kwanza kuoa kwa harusi, nikawa mtu wa kwanza katika ukoo kujenga nyumba ya kisasa kijijini na kuweka bati bila kufa, kwa sababu wakati ule ukijenga nyumba ya kisasa ukiweka bati unakufa.
Amen. Ndio. Amina.
Nikawa mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati na kukaa na sikufa.
Ndio.
Nikawa mtu wa kwanza kuitwa mheshimiwa, sio mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge.
Amen. Yes.
Kwa hiyo tunaposimama hapa usifikiri tumechoka sana ndio tukaja kwa Yesu.
Ndio. Yes.
Oh, hapana.
Tunamjua, tunamfahamu alikotutoa, alitutoa mavumbini, akatuokota, alituchagua, aligharamia msalabani, aligharamia mpaka tone la damu.
Amen. Ndio.
Leo tupo ni matokeo ya kazi kubwa ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Anayemwamini Yesu kwa nguvu aseme amen.
Amen.
Wow. Wow. Kama si Yesu simuoni mtu.
Ndio.
Kuna watu wana take advantage mpaka leo, wako wanaishi kwenye nyumba zao salama, wanakaa kazi zao salama, hawajui kuna mtu aligharamia maisha. Wapo wanapumua.
Ndio.
Nataka niseme hewa unayopumua sio ya kwako, jua unaloliona sio la kwako, nchi unayoikalia sio ya kwako, maisha unayoishi sio ya kwako.
Ndio.
Ama kwa kusema kweli, hata wewe mwenyewe sio wa kwako.
Amina. Ndio.
Nataka niimbe wimbo huu. Asingekuwa Yesu, ni nani angesimama? Asingekuwa Yesu, ni nani angesimama leo hii? Kama si Yesu, nani anaweza kaishi kwa ujanja wake? Hata leo anyoshe mkono aseme ni kwa ujanja wangu na akili yangu niko hapa. Kama yupo huyo mtu aseme, lakini kama sio Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, leo sioni hata hii dunia unayoikalia.
Ndio.
Kama singekuwa Yesu. 1 2 3, twende.
Amen. Simama kwa miguu yako pale. Yes.